Karibu katika simulizi mpya ambayo tunaangazia shirika la kijasusi la kanisa Katoliki duniani. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Simulizi hii imedhaminiwa na shule ya udereva ya Essence Driving School pamoja na Mkalimalela Herbalist Clinic Limited. Na hii ni sehemu ya kwanza.
Umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio. Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua, au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako. Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali, na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.
Katika kuyatazama mambo haya kiundani yatupasa tuinue sharubati na vibanzi ili tushereheshe habari hizi ndefu zenye kina kirefu katika uwanda wa ujasusi na dhana zake bila kuacha chembe. Wakati mwingine tunaweza kusikia kuwa Ukristo uliingizwa Afrika juzi juzi tu na asili yake ni Ulaya. Hili si jambo la kweli. Ukristo ni imani ya kale sana katika Afrika. Tangu mwanzo wa kanisa walikuwapo Wakristo wa Afrika. Ila kwa Afrika Mashariki historia ya Ukristo si ndefu. Mnamo mwaka 1900 katika eneo la Tanzania ya leo, Wakristo walikuwa elfu kadhaa tu. Hata hivyo ongezeko lilikuja kwa haraka sana. Leo hii wako zaidi ya milioni 30. Wakati ule kati ya Watanganyika 100 Wakristo walikuwa wawili tu. Kwa sasa kati ya Watanzania 100 kuna Wakristo zaidi 50. Miaka 2000 iliyopita wakati wa Yesu mawasiliano kati ya nchi na nchi hayakuwa rahisi. Hapakuwa na idhaa wala simu wala ndege wala magari. Usafiri ulikuwa kwa miguu au kwa kupanda wanyama kama vile farasi, ngamia na punda. Halafu na kwa meli za Tanga. Meli hizo ziliweza kufuata pwani tu, hazikuwa imara kutosha kuvuka bahari kubwa. Naam, hata kwa vyombo hivyo iliwezekana kufanya biashara kati ya Mediterania na nchi za mbali, kama vile bara Hindi au Afrika Mashariki. Katika kitabu ambacho kiliandikwa mwaka 100 kabla ya Kristo, na kueleza usafiri wa baharini kutoka Misri hadi pwani ya Afrika Mashariki, ambayo ilikuwa inaitwa na Wayunani Azania. Bila bahati watu waliojua habari hizo walikuwa wachache. Jangwa la Sahara lilikuwa kizuizi kikuu cha mawasiliano na usafiri kati ya sehemu kubwa ya Afrika na sehemu nyingine. Mabara ya Marekani na Australia hayakujulikana na wataalamu wa Asia, Afrika na Ulaya. Kwa sababu watu wengi waliamini dunia ni tambarare au yenye umbo la duara kama sahani. Ingawa wataalamu wengine katika Misri, Walikwisha gundua kwa njia ya kupima dunia kuwa ina umbo la chungwa. Ila si watu wengi walioamini au kujali elimu hizo. Kwa kifupi ilikuwa nje ya upeo wao. Hali hii ilibadilika tu karne nyingi baadaye wakati meli za kuvuka hata bahari kubwa zilipovumbuliwa. Ikumbukwe kwamba asili ya Ukristo ni eneo la Yerusalemu. Tunaweza kuelewa jinsi gani mitume wa Yesu waliweza kutumia usafiri uliopatikana wakati ule na kisha kufanikiwa kufika nchi zilizojulikana katika mazingira yao, lakini hawakufika mbali zaidi. Wakati wa Yesu, Afrika Kaskazini pia ilikuwa chini ya utawala wa Roma. Wakati ule wakazi wake hawakuwa Waarabu. Kiutamaduni palikuwa na sehemu mbili. Yaani Misri upande wa mashariki na nchi za Uberiberi upande wa magharibi. Nchi hizo za Uberiberi ni Morocco, Algeria, Tunisia na Libya za leo. Nazo zilikuwa na miji mingi walipokaa wahamiaji kutoka Italia waliotumia lugha ya Kilatini. Mji mkuu wa sehemu ile ni Karthago, yani karibu na Tunisia leo. Mji mwingine unaonekana katika Biblia ni Kurene, yani Libya ya leo. Misri ilikuwa kitovu cha elimu ya juu tangu karne nyingi. Mji mkuu wa Misri ulikuwa Alexandria. Eneo la utawala wa Roma lilifika mpakani mwa Sudani ya leo, yani eneo lililoitwa Nubia. Nchi hizo hazikuwa na mawasiliano mengi na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara lililozuia usafiri. Hivyo imani ya Kikristo ilifika haraka katika sehemu ya kaskazini mwa Sahara ila haikuvuka jangwa hilo kubwa. Lakini mawasiliano yalikuwepo na sehemu za Ulaya kusini na Asia, hasa kupitia bahari ya kati. Ilikuwa rahisi kwa mitume wa Kristo kutumia mawasiliano hayo yaliyokuwepo tayari. Watu wa Mediterania walifanya biashara kwa meli na pwani Afrika Mashariki. Tunaweza kuwaza ya kwamba wafanyabiashara wa Kristo walitembelea mapema sehemu hizo. Lakini hakuna kumbukumbu yoyote kama walihubiri au kufanya kadhia nyingine. Nchi hizo za Afrika Kaskazini zilikuwa tajiri. Hali ya hewa wakati ule ilikuwa fadhali kwa kilimo kuliko leo. Milima ya Atlas ilijaa misitu. Katika Algeria na Tunisia ya leo ililimwa ngano kwa wingi na kuilisha Italia. Hata jina la Afrika lina asili yake katika kipindi cha Kiroma. Afrika lilikuwa jina la mkoa mmoja uitwao leo hii nchi ya Tunisia. Kutoka kule jina hilo lilitumika baadaye kwa sehemu nyingine za bara hilo. Kwa ujumla watu walifuata dini zao za asili za kuabudu miungu mingi. Palikuwa na mchanganyiko wa imani mbalimbali. Wanajeshi wa Roma waliokaa katika nchi nyingi walileta miungu yao na kuwajengea mahekalu pale walipokaa. Kule Misri na sehemu za Kurene yani Libya. Waliishi pia Wayahudi wengi waliotumia hasa lugha ya Kiyunani. Kwa njia ya Wayahudi hao habari za Mungu mmoja zilikuwa zinasikika sehemu nyingi. Watu wa Afrika Kaskazini walisafiri na kukaa pia katika miji ya Ulaya na Asia. Kutokana na mawasiliano mazuri tunaona Waafrika mbalimbali katika taarifa za Agano Jipya. Tuone kwa mifano. Yesu alipobeba msalaba wake kule Yerusalemu akaanguka chini. Maaskari wakamkamata mtu aliyepita mtaani jina lake ni Simoni wa Kurene. Jina linaonesha ya kwamba alikuwa mgeni kutoka Kurene yani Libya. Soma Luka 23 mstari wa 26. Wakati wa ushirika wa kwanza kule Yerusalemu, Filipo mwinjilisti alikutana na msafiri kutoka Kushi akambatiza. Kushi ni jina la kale la sehemu ya Sudani Kusini ya leo. Matoleo mengine ya Biblia hutafsiri Mhabeshi au Mwethiopia katika ushirika wa mji mkubwa wa Antiokia, yani Asia Magharibi. Tunasikia juu ya watu wa asili ya Afrika waliokuwa viongozi wa ushirika huo. Mmoja ni Lukio Mkurene, mwingine ni Simeoni aitwaye Nigeri. Neno Nigeri linatafsiriwa kama mweusi.
Kumbe hata huyu anaonekana ametokea Afrika kutokana na rangi yake. Haya yote si ajabu. Nchi za Misri mpaka Sudani na Afrika Kaskazini Magharibi zilikuwa sehemu ya dola la Roma wakati wa Ukristo ulipoanza kuenea. Yesu mwenyewe alikaa miaka kadhaa Afrika. Alitoka nje ya Israel, Palestina mara moja tu katika utoto wake. Wakati wazazi wake walipokimbilia pamoja naye Misri kwa sababu mfalme Herode mkuu alitaka kumuua mtoto Yesu. Mpaka leo Wakristo wenyeji wa Misri wanatunza kumbukumbu ya familia takatifu katika nchi yao. Makanisa mbalimbali yapo mahali panapokumbukwa ya kwamba Yosef, Bikira Maria na mtoto Yesu walipumzika. Wakristo wa Misri wanamkumbuka Marko mwenjili aliyefika Alexandria na kuhubiri habari njema Afrika, na hata kuanzisha kanisa pale Misri. Ndiye hasa mwinjilisti wa Afrika. Marko alikuwa amesafiri na mtume Petro kama mwanafunzi wake. Hakuwahi kuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini aliandika injili, yani taarifa juu ya maisha na mafundisho yake. Alikuwa mwandishi wa kwanza wa habari hizo. Mtume Matayo na Luka mwinjilisti walitumia taarifa ya Marko walipoandika injili zao. Anasemekana alikufa akiwa shahidi wa imani wakati wa mateso ya kwanza chini ya serikali ya Roma. Anakumbukwa kama askofu wa kwanza wa Alexandria. Ndiyo sababu mpaka leo hii askofu mkuu wa Alexandria huitwa mwandamizi wa Marko. Habari hizo zinaeleza maisha na mateso ya Wakristo. Wakristo wa kwanza walio wengi waliishi chini ya serikali ya Roma. Kwa ujumla hiyo iliwaruhusu watu wote kuendelea na desturi na dini zao. Serikali iliona ni muhimu kuabudu miungu yote. Kwani ingekuwa hatari mungu fulani angesahauliwa hata kusababisha kasirike. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 16 mpaka 23. Inasimulia kwamba Mtume Paulo alishangaa kuona sanamu nyingi za miungu kule Athene. Kati ya sanamu hizo aliona madhabahu, yani altare yaliyotengwa kwa ajili ya Mungu asiyejulikana. Kumbe basi serikali ya Athene iliogopa kumsahau mungu yeyote, ikatoa sadaka za tahadhari. Kaisari naye, yani mfalme mkuu wa Roma, alipewa heshima ya kimungu. Raia walitakiwa kushiriki ibada za kumtolea sadaka mbele ya sanamu zake. Kwa watu wengi waliozoea kuabudu miungu mingi, haikuwa vigumu sana kumwingiza Kaisari katika mungu wa nyongeza katika mawazo yao. Bali kwa Wakristo haikuwezekana kushiriki ibada hizo. Kwa hiyo walionekana kama maadui wa serikali. Walikamatwa na polisi na kupelekwa mahakamani. Ukali wa mateso ulitegemea siasa ya wakuu wa mikoa ya Kiroma. Wakati mwingine waliweza kujipatia sifa, wakitoa taarifa ya kwamba wamewakamata Wakristo wengi na kuwahukumu. Wakati mwingine waliona afadhali kuacha Wakristo na kutosababisha vurugu katika mkoa. Nje ya suala la kidini, Wakristo walikuwa raia wema. Katika karne ya tatu mateso yalikuwa makali hasa kule Misri. Katika miji mikubwa kama Alexandria watu wengi walikuwa Wakristo. Machoni pa wakuu wa serikali hali hiyo ilikuwa uasi. Wakaona ni lazima kuzima uasi huo. Kati ya miaka 302 na miaka 308 maelfu wakauawa kule Alexandria. Wakakatwa vichwa na maaskari wakapelekwa katika kiwanja cha michezo mbele ya wanyama mwitu. Kisha wakachomwa moto. Pamoja na ukatili huo, idadi ya Wakristo waliokuwa tayari kufa ilizidi uwezo wa serikali wa kuwaua. Napo mwaka 312 baada ya Kristo ikawa kama ukombozi kwa mji wa Alexandria. Kaisari mpya kwa jina Konstantino Mkuu akatangaza mwisho wa mateso. Akatoa sheria ya kuwa Ukristo ni dini halali katika dola la Roma. Hivyo Misri ilikuwa kitovu muhimu cha Ukristo wa kale. Uhodari wa Wakristo wake ulishinda dhuluma za serikali ya Kiroma. Katika mapambano hayo, Wakristo wa Misri waliunda silaha mbili ambazo zimekuwa muhimu katika kanisa zima mpaka leo.
Jambo la kwanza ni elimu ya Kikristo. La pili ni utaratibu wa umonarch. Jiji la Alexandria lilikuwa na maktaba kubwa kuliko zote duniani. Wakati ule haikujulikana jinsi ya kupiga chapa vitabu. Kila kitabu kiliandikwa kwa mkono kikawa na bei kubwa sana. Kununua kitabu kulikuwa na gharama zinazofanana na ile ya kununua gari leo. Kwa hiyo elimu ilikuwa na thamani kubwa. Na maktaba kubwa ilikuwa na thamani kupita kiasi. Wataalamu kutoka pande zote za dunia walifika Alexandria, mji wa elimu, ili kusoma na kunakili vitabu. Si ajabu kwamba Agano la Kale lote lilitafsiriwa kwa mara ya kwanza katika lugha ya Kiyunani huko Alexandria mnamo mwaka 150. Hivyo Wakristo wa Alexandria walijisikia hawana budi kuwa tayari kujadiliana na watu wenye elimu. Wawe tayari kujibu maswali yao juu ya Injili. Hata kutetea imani kwenye ngazi inayolingana na elimu ya hali ya juu. Wakristo wenye elimu walijitolea kuelimisha Wakristo wenzao. Katika mafundisho hayo kilitokea chuo cha Kikristo cha kwanza. Masomo yake yalihusu imani na Biblia, lakini pia elimu kwa ujumla. Falsafa ilikuwa muhimu katika mawazo ya wataalamu, hata katika mafundisho ya kidini ya wapagani na Wayahudi. Basi ilionekana afadhali mwalimu Mkristo ajue falsafa na awe na msimamo wake juu ya uhusiano kati ya falsafa na imani ya Kikristo. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere, mimi naitwa Ananias Edgar.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.